Mchezo wa kubashiri matokeo ya soka umezidi kushika kasi hapa nchini, huku ikiwa bado haijulikani kama inaweza kuleta madhara kwenye soka ya Kitanzania. Wadadisi wa masuala ya soka bado wapo njia panda kuhusu ubashiri huo ambao ni halali kisheria. Ungana naye Evans Mhando kwenye taarifa ifuatayo.
Halali kabisa unaolipa kodi serikalini, huku baadhi ya watu wakiamini kuwa ni moja ya sekta inayolipa kodi bila matatizo. Wakati mchezo huo wa ubashiri unaanza, watu walikuwa hawabashiri kuhusu matokeo ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara, walikuwa wakifanya hivyo kwa ligi za nje ya nchi, hasa ligi kubwa za barani Ulaya. Ila hivi sasa wameanza kufanya hivyo, kama anavyosema mkurugenzi wa M-Betting Deresh Kaba.
Ndio, sisi ni kampuni pekee hapo Tanzania tunaweka game zote za Tanzania, lakini sio zote, na maana game kubwa Azam na Yanga, Simba na Azam au Simba na Yanga, na timu zetu ya nchi ya Tanzania, Taifa Stars ikicheza nje au ndani ya nyumbani hapo vile vile tunaziweka na watu wanafurahi sana.
Athmani Mohamed ni mmoja wa watu wanaocheza mchezo huo wa kubashiri mara kwa mara. Anaeleza kwa nini hawapendi kubashiri matokeo ya ligi kuu Tanzania bara.
Sema ligi ya Tanzania yani kutokana na formula yake mtu huwezi unavyosema ubeti hata yeye muhindi mwenyewe aweze kumweka kutokana anajua ukimweka yani moja kwa moja anajua uwezo wake una huyo mtu unaujua yani. Lakini ligi ya Uingereza ina ushindani, anajua hata ule nafasi ya chini na wale waliokuwa juu yani huwezi kumzana anashinda. Lakini hapo ukiangalia Yanga au na Toto unajua Yanga anashinda yani moja kwa moja.
Zaidi ya shilingi bilioni 500 zinadaiwa kutembea kwenye mchezo huo wa ubashiri matokeo hapa nchini kwa mwaka, wakati ligi kuu Tanzania bara udhamini wake hauzidi shilingi bilioni 4 kwa mwaka. Je, haiwezi kuleta athari kwenye soka letu? Tarimba Abbas ni mkurugenzi wa michezo wa bahati nasibu, analifafanua hilo.
Wanajaribu waendeshaji kujizuia kutumia local leagues kama ya kwetu hii, kwa sababu chochote kile kinaweza kutokea kuinfluence matokeo ili mtu aweze kushinda zawadi. Yametokea Ulaya, na kwa hali hiyo kwa hapa nyumbani, kwa sababu timu zetu na usimamizi wa ligi wenyewe bado haujakuwa mgumu sana kuingilika kama ilivyo katika ligi nyingine, tunaona katika betting za Tanzania ni wachache sana wanatumia ligi ya nyumbani.
Stanley Ganzel ni mwandishi wa habari za biashara ambaye pia ni mtaalamu mambo ya uchumi. Anasema kama hakuna umakini, mchezo huo wa ubashiri wa matokeo unaweza kuleta madhara kwenye kandanda letu.
Ile michezo ya beti, wale wanaona katika system kabisa kwamba watu wamebeti wengi, na watu waliobeti wengi wanaashiria kwamba timu fulani ishinde, lakini inaweza ikatokea sasa wakatoa uaminifu, wakaenda kuongea na hata golikipa au wakaongea na nani au wachezaji wangapi au wakaongea na timu nzima, wakaambia bwana, hii fanyeni kuto kushinda, lakini kuna hela yenu nzuri ipo huko. Sasa wale, ina maana hela yote ambayo watu waliobeti inaingia kwenye ile kampuni, alafu wanachomoa kidogo, wanaipa ile timu, mambo yanaenda.
Huyu ni mmoja wa washiriki wanaocheza huu mchezo wa kubashiri matokeo. Wanacheza, wanaangalia ratiba yenyewe hii hapa, ndipo anabashiri timu kwamba timu gani itashinda. Wakati akishaangalia ratiba hii, hizi mechi zenyewe zinakuwa zinaonyeshwa hapa, mechi za ligi mbalimbali kama unavyoona hapo. Kwa hiyo akishabashiri, mwingine anakaa anasubiri matokeo yake yatakuwaje. Badala ya hapo, kama timu yake imeshinda, anavuna zake pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi, vijana wengi sasa wanashiriki mchezo wa kubashiri hapa jijini Dar es Salaam na baadhi ya mikoa mingine ya hapa nchini Tanzania. Kutoka hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam, naitwa Evans Mhando wa TBC.
Na mtazamaji, mambo ya kubeti hayo ni jibu lako wewe mtazamaji, kama kubeti kuna madhara kwa soka la Tanzania ama la.